Gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva. Selika Dot Amutabi. DJ Flash.
Anyway, msikilizaji, ni Kusah kama ulivyomsikia mazee. Karibu wimbo wako wa I Wish ni wimbo ambao umefanya vizuri sana. Lakini kwanza kwa faida ya msikilizaji, unajua amekusikia, umesikiza nyimbo sana kwenye mseto na sehemu zingine, lakini leo anapata kukufahamu.
Yeah. Yeah.
Naomba uchukue hii fursa kuweza kujipatia utambulisho kwa Mkenya.
Okay, mimi naitwa Kusah kama wanavyonifahamu, ni mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania na ndio nimeimba kibao cha I Wish You, so nahisi huo ni utambulisho mzuri sana.
Aha. Kwanza hii video.
Naam.
One outstanding thing na hii video ni kwamba inakaa iko simple sana.
Yeah, sana.
Hebu tuambie, tumezoea video nyingi wasanii mpaka waende wakajiandae, wabadilishe nguo kama mara 8, wapige katika maeneo kama video za kawaida.
Yeah. Yeah.
But this video is quite different.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwaje katika mazingira ya kuweza kutengeneza I Wish?
Okay, kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye naamini sana katika fursa. Napoona sehemu ina fursa naitumiaga siku zote. I Wish ilikuwa ni siku kama mbili before, ilikuwa ni birthday ya baby mama wangu Auntie Ezekiel.
Aha.
Kwa hiyo baada ya birthday inakuja, mimi nilikuwa nimekaa nimefikiria, kulikuwa na picha ina trend sana ikituonyesha tumekaa tunafunga ndoa.
Aha.
Kwa hiyo nikanafikiria kwa mbona kama hii picha ina kitu alafu kama inaenda sana, naweza nikarekodi hata nyimbo ikaitwa hata nyimbo ya harusi hivi I Wish, kitu kama hicho.
Aha.
Kwa hiyo nikaanza kupata idea kuanzia hapo. Wakati niko nyumbani nikamcheki producer wangu, ni producer mdogo sana, ndo kaanza kufanya I Wish.
Aha.
Nikamcheki nikamwambia, bwana, nilikuwa natamani kupata beat lakini sikutaka kwenda kwa producer mkubwa, nataka nipate kitu cha tofauti kidogo. Kwa hiyo nikamtumia sample ya kitu ambacho nataka, then akanipa beat, nikaenda studio. Nyimbo I Wish nimerekodi dakika 40. Dakika 40 nimerekodi na nimerekodi usiku, nikaitoa kesho yake asubuhi.
Aha.
So baada ya kutoa audio nikaona audio kama inaenda inaanza kutrend.
Aha.
Nikafikiria hii audio inaendaje bila video. So nikakumbuka kwenye birthday ya Mama Nono leo atakuja Wema Sepetu, atakuja Wolper, atakuja Shilole na watu wengine kibao.
Aha. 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 Aha.
Nikamfuata director wangu anaitwa Majagi. Kwa hiyo nikampa idea, nikamwambia bro, mimi na idea na nyimbo yangu nishatengeneza hivi hapa.
Aha.
Kwa hiyo nimemtaja Shilole ndani, nimemtaja Wolper na ni watu ambao watakuwepo pia kwenye sherehe ya Mama Nono.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa na idea ya kushoot hivi na hivi na hivi, nikampa kila idea, lakini nikamwambia nikiwaomba hawa watu ni shoot leo watakataa kwa sababu wanajua thamani yao, mimi siwezi kuwalipa wala chochote. Kwa hiyo cha kufanya hawajui chochote kama na shoot video.
Aha, kwa hivyo walikuwa hata hawakuwa wanajua ile wakati video unashoot pale walikuwa wako kwenye sherehe zingine.
Kwenye sherehe zingine ukiona pale anacheza hakuwa hata acheze I Wish.
Ala.
Kwa hiyo mimi baadaye nikamwambia akiingia Masepetu, naambia Masepetu yule anamshutia Masepetu kidogo. Akiingia huyu, kwa hiyo idea yangu nikatengeneza ikafanikiwa. Kwa asubuhi nikaona material, then sasa nilichokosea asubuhi mimi niliamka tu ni baada ya kuona video nika upload YouTube.
Aha.
Kumbe yani ilieditiwa tayari.
Ah, haikuwa imefanywa.
Kwa hiyo nika upload YouTube bila kuomba ruhusa watu wengine, wasanii wengine. Kwa baada ya kuambia kwamba ruhusa, kwa watu kama Irene Uwoya hawajapenda kile kitu kwa sababu wanasema hakuonekana vizuri kwenye video ya kwanza.
Wakwambia bana nimewarekodi.
Kwa hiyo nilipokea malalamiko sana ile asubuhi, na nyimbo ilikuwa ishapanda YouTube na tayari ilikuwa ishaingia on trending. Kwa hiyo ikabidi niifute tena YouTube.
Ulifuta.
Wallahi nikaifuta tena, nikachukua nikaenda kuedit tena upya kwa director. Kwa hivyo vipande vya wale ambao wamesema hawataki kuwepo nikavitoa vyote, ambao wamebaki nikaomba ruhusa kina Masepetu, then akaniambia basi unaweza itoa. Kwa ndo nikaitoa I Wish ikaanzia hapo.
Kwa hivyo ya kwanza ulifanya kina wewe alisema hapana tu.
Nikaifuta. Yeah. Wakasema hapana. Na hata ukiangalia TV, kuna baadhi ya TV nyumbani kama Wasafi, wao waliwahi kudownload, nilivyo upload tu ile wakadownload. Kwa mpaka leo anacheza ile ambayo Irene Uwoya yupo ile nyingine.
Ah.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Leo.
Hiyo inaitwa kutumia fursa.
I know.
Kuchezea fursa, yani fursa unapoipata unaitumia vizuri.
Unaitumia share kabisa.
Eh?
Lakini lazima uwe smart kwa kile kitu ambacho unakifanya.
Yeah, kabisa.
Hitting two birds with one stone.
Yeah.
Mara moja hivyo.
Yeah.
Ehe.
Amazing. Mbali na hapo labda Kusah ndio tumekufahamu.
Yeah.
Watu wengi wamekufahamu labda kwa nyimbo zingine zile za kabla, but hii kwa Kenya ndio imekuwa breakthrough yani.
Yeah. Yeah. Nimefanya kitu kubwa. Yeah.
What's your journey? Wewe Kusah, yani najua kwamba hukuamka na ukawa star siku moja.
Yeah, kabisa.
Lazima ulikuwa ni hatua kwa hatua ambazo ulizipiga.
Yeah, yeah.
Nipe picha jinsi ambavyo ulikuwa ingia kwenye industry.
Okay, kwanza kwenye industry mimi ni mtu ambaye nimekulia kijijini sana. Kwa hiyo nimesoma kijijini kuanzia darasa la kwanza mpaka namaliza form 4. Na kijijini kwetu ni sehemu ambayo yani hakuna redio, hakuna studio, wala sijai kuona hata ile mic ya studio.
Ah, wapi huko?
Lakini kunaitwa Bumbuli, Tanga huko ndani ndani Lushoto. Kwa hiyo ni kijijini sana. Yaani kijijini kiasi kwamba huko hata watu waongea hata Kiswahili sometimes wanaongea Kisambaa tu. Yaani ni kijijini kabisa. Kwa hiyo wakati nimekuwa kule ni watu ambao Hakuwahi kuamini kwamba kuna msanii anaweza kutoka kule na akafika mbali.
Aha.
Kwa hiyo mimi wakati niko kule nilikuwa naanza kuimba imba taratibu na nini na nini. Baada ya kumaliza form 4, mimi kwetu kulikuwa hakuna uwezo hivyo.
Aha.
Alafu nilikuwa nakaa na mama yangu. Kwa hiyo hata mambo ya shule hayakuwa yanaenda vizuri kwa sababu mimi niko form 2, nikawa naendesha boda boda pia.
Eh.
Kwa hiyo nikitoka shule natoa boda boda naenda kutafuta hela narudi ili nimsaidie mamangu.
Oh. Aha.
Kwa hiyo hata ile kuconcentrate na shule haikuwa ile hivyo. Kwa hiyo maliza form 4 nikaona hapa siwezi endelea.
Aha.
Kwa hiyo nikatoka Tanga nikaenda Dar es Salaam ambako ndio mji mkubwa.
Aha.
Ila kufika Tanga Dar es Salaam mimi niko na ndugu zangu, niko na babu yangu.
Mm.
Ile kidogo ana uwezo. Kwa wakati nimekaa kwake nikiwa natoroka naenda studio yeye akawapendi. Kwa ile kitu ikanifanya mimi nitoke kwa babu yangu nitoroke niende nikakae mtaani sasa.
Mm.
Nikaanze kutafuta maisha. Kwa hiyo nikatafuta baadhi ya watu ambao pia walikuwa wanatamani kufanya muziki kama Abba Process.
Aha.
Kuna producer anaitwa KGT Shadid wa zamani sana.
Eh.
Kama watu kama kina Yogo kipindi hicho ndo wanaanza anza na wenyewe pia hapo katikati.
Eh.
Kwa hiyo nikawa natafuta nikienda studio.
Huo ni mwaka gani?
Huo ni mwaka 2013.
2013.
2013. Kwa hiyo nikawa natafuta producers kwa sababu saa nyingine ukifika studio producers wengine wana tabia kama wewe hauna jina au vipi hawezi kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa ni msanii wa studio nikienda pale, lakini ambacho nilikuwa napenda walikuwa wana appreciate kwamba udogo anajua kuandika nyimbo, yani huyu anajua kuandika nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa hivyo nikitoka studio narudi mtaani.
Ah. Mm.
Baada hapo nikapatana na mshikaji mmoja anaitwa Father Beat.
Mhm.
Jamaa akaniambia bwana vipi Chali unakaa wapi? Nikamwambia bwana mimi hata sijui nakaa wapi. Kwa hiyo akaniambia bwana mimi nakaa mtaani tu.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa wapi sasa?
Yaani mimi nikija kwako bro Willy nimefika usiku nalala. Yaani hivyo, yani hivyo.
Eh.
Kwa hiyo nika sehemu nyingine na kwa mshikaji wangu hivi nikienda nakaa hata wiki tatu nikitoka hapa, yani hivyo. Kwa hiyo jamaa akaniambia mimi bwana kwetu ni sehemu moja panaitwa Buguruni.
Aha.
Lakini huko wanakaa kawahuni. Kwa hiyo kama unaweza kwenda kukaa huko, tuende zetu kule. Sasa mimi kwa sababu nikaona jamani producer nikaona atakuwa ananisaidia.
Aha.
Kwa hiyo nikatoka nikawa naishi naye mpaka kule, lakini kulikuwa na changamoto sana. Kwa sababu ifikia time jamaa sasa kwenye kazi zake na siwezi mfuata nyuma kila siku.
Mm. Mm.
Ana mambo yake mengine, kwa anatoka akananiacha pale kwenye familia yake ndo kama kwetu. Sasa pale brothers wa pale ni unajua pale kuna mateja, kuna wale, yani kuna ni sehemu ya wauni wanakaa wauni.
Mm.
Kwa pale nikawa nimekaa lakini nikawa naumia, natamani hata kurudi nyumbani sometimes na nini. Lakini mateso akazidi sana pale. Sometimes unarudi tu jamaa na kusema vipi dogo unalala tu hapa. Kwa hiyo nilitoka pale na nikaanza kwenda kutafuta maisha yangu, nikaona sasa hapa naingia rasmi kwenye muziki.
Mm. Aha.
Kwa hiyo nika face baadhi ya wasanii ambao nilikuwa naongeongea nao, nikaomba kuandikia nyimbo baadhi.
Mhm. Aha. Mm. Aha.
Kwa hiyo nikaona akitoa nyimbo zinafanya nini, zinaenda.
Aha.
Ndio mimi kuanza kwenda studio kubwa sasa kuambia bwana mimi nimeandika kazi ya msanii fulani, nimeandika kazi ya msanii fulani, ndio akatokea bro moja akajitolea kunilipia video.
Aha. Aha. Ngoja kwanza kabla hujaenda kwenye nini, ningependa kujua baadhi ya wasanii, haina mbaya kusema ulimwandikia msanii fulani. Kama ngoma kama gani ya msanii gani ambazo uliwahi kuandika kabla haujatoka.
Okay, nishai kumwandikia Ben Pol those days.
Nyimbo gani?
Hiyo nyimbo haikutoka lakini nilimwandikia nyimbo nyingine inaitwa Wapo. Ila Wapo alitoa baadaye sana.
Aha, yeah.
Ile wengine wapo, wapo niliandika mimi, lakini pia kulikuwa na wasanii kama marehemu anaitwa Samo Kweli.
Eh. Eh. Sema kweli rafiki yangu.
Ah.
Ni rafiki yangu sana, ni brother yangu ambaye pia ni mmoja wa watu ambao wamenipa sana moyo.
Wow.
Eh.
Ya, kwa ni mtu ambaye pia akiingia studio naenda nashirikiana naye sometimes namsaidia hiki na hiki kwa
Wow.
Ngoma gani ya Sema kweli?
nyingi kisiki, sijui yani ni ngoma nyingi sana. Kwa akiingia studio vile nakaa naye bro hivi hivi anaona. Kwa wakati niko pale studio nikawa napata watu.
Aha.
Kuna bro mmoja anaitwa Athumani akajitolea akaniambia bwana mimi nitakulipia video moja.
Aha.
2014 hiyo I think.
Aha.
Kwa hiyo jamaa akanilipia video inaitwa Story, kipindi hicho nilikuwa chali mdogo sana.
Aha.
Kwa hiyo nikatafuta simu nikampigia mama yangu kwamba nimeshoot video, kivideo tu kidogo. Kwa hiyo kuna bro nimeongea naye leo ananipeleka kwenye TV kwa East Africa TV.
Aha.
Kipindi hicho kuna kipindi kinaitwa 5 Select.
Ya, tunajua natazama mpaka huko.
Kwa hiyo Baby Drama kipindi hicho kwa watu ndo wanaanza anza.
Aha.
Nikaenda pale mamangu akaenda kwa jirani kuniangalia kwenye TV.
Aha.
Kwa hiyo nikaanza pale safari yangu ikaanzia hapo, watu wakawa wananiona at least.
Aha.
Kwa baada ya kutoka pale nikawa naingia mtaani pia kujihusisha na biashara hivi, nilikuwa nauza mashati haya.
Ah.
Yule bro alonipa video yule akamenipa mtaji pia. Kwa hiyo nikipita mtaani nauza mashati.
Aha.
Baadaye nikawa na make na make nikaanza kupata room yangu sasa.
Aha.
Ndio biashara ikaanzia hapo, maisha yakaendelea yakaendelea. Hadi kufika mbele sikuwa nafanya vizuri, lakini nilikuwa natoa ngoma sana kwa sababu nishaanza kupata connection.
Aha.
Kwa hiyo maisha yakawa ya tabu vile vile, nafanya mambo yangu, ila baadaye huko miaka imeenda nilikutana na Ruby.
Eh. Aha.
Ya, baada ya kukutana na Ruby tukawa wapenzi, nikawa namwandikia ngoma zake kama nyimbo yake ya Ntade nimeandika mimi, nyimbo ya Alele dakika moja na nyimbo zake nyingine.
Aha. Ah. Anyway, katika kipindi cha struggles zako, one thing ambayo utaisahau Kipindi kile ukiwa unaishi kwenye mitaa enzi zile, one thing ambayo you'll never forget is
Yeah. Yeah. Bwana, viko vitu viwili ambavyo siwezi kusahau.
Aha.
Cha kwanza kabisa, kuna siku ni wakati nakaa huko, kwa sababu ile sehemu ni sehemu ambayo kwa nakaa, yani sio ghetto, bora kwa ghetto kule Bongo sisi tunaita dago.
Ghetto.
Yaani dago ni sehemu ambako yani wahuni pale wanapokuwa wanavuta na lala hapo hapo, yani hivyo. Sasa yule ambaye ni kwao pale alikuwa ni shabiki sana wa Alikiba bwana.
Eh?
Kwa hiyo kipindi hicho Diamond pia anafanya naye poa sana, afu kuna kama kaushindani, lakini Alikiba alikuwa sana atoitoi nyimbo. Kwa hiyo kukawa na mada pale, wahuni wamekaa, tumekaa, wanaongea ongea. Kwa watu wakasema, "Hai bwana, Diamond na Alikiba nani mkali?" Mimi bwana nikachangia point kwa saa 8 usiku hapo. Nikasema Alikiba mtu mzuri sana, anafanya poa, lakini kwa muda huu, kwa sababu kipindi kile Alikiba alikuwa atoe ngoma sana. Nikamwambia kwa muda huu Diamond anafanya poa, anavuka nchi, anafanya nini. Yule bro akaamka bwana, akanishika, anataka kunipiga.
Eh?
Wallahi tena. Utatoka humu ndani, afu sio kwamba ni nyumba nzuri bwana, mlango hamna yani.
Ah!
Yaani ni sehemu fulani tu mkilala mnaegesha sehemu hivi. Yaani ni sehemu mnalala chini, na mtu anakwambia akamshika tai kabisa.
Jamaa yule alikuwa na yule ambaye alikuwa anakuweka kwenye nyumba.
Yule ambaye sasa ni kaka yake ambaye kanileta pale. Yule bro alivyonipeka pale, ambaye alinipeka kwenye nyumba, yeye aliondoka, anaenda mishemishe zake nyingine, yeye akai pale.
So huyo kakake sasa alikushika koo
Kaka yake sasa ambaye ndo nilikuwa sasa nishamzoea shati kabisa, nitakupiga utatoka ndani ya nyumba sasa hivi.
kwa sababu ya kusema unamkubali Diamond.
Yani hiyo tu sababu, yani hiyo kitu iliniuma sana, na ndio kitu nilofanya kesho yake mimi nikatoka pale nikaenda. Lakini kitu kingine nishai kuitiwa mwizi, yani bado kidogo kufa.
Eh. Eh?
Kuna sehemu panaitwa Kijitonyama ya. Sasa katika hustling siku niko leo acha nipite kwa kazini wangu hata nikaangalie pale, nipite nikapige msosi leo nini.
Aha.
Kwa hiyo ikafika kama mida ya saa 3 usiku nikaenda sehemu inaitwa Kijitonyama. Kufika pale nikasikia kwamba wale kazini zangu sawa ndugu zangu pale walikuwa wameenda kwenye birthday. Kwa wakachelewa kurudi, mimi nimekaa nje na wasubiri, wakarudi kama saa 6 hivi usiku. So kama tumekaa pale nje, hapa pembeni kuna barabara, ikapita Prado hivi. Ikapita Prado akashushwa mdada akatupwa hivi chini. Kwa dada akawa analia. Sasa mimi kwa maki sijaelewa kwamba inaweza kuwa kitu cha hatari au vipi. Mimi nikavuka barabara hii nikamwangalia yule dada nimwambie vipi, kwa sababu ni usiku. Kwa mimi nilikuwa na dogo moja ambaye katoka kwenye birthday kidogo kidogo hivi. Nikavuka nikamwambia dada vipi? Mbona unalia na nini na nini? Akaniambia yeye huyu baba hapa kaja kanitupa, sijui ni boyfriend wangu, anahisi mimi ni malaya, sijui na nini na nini. Kwa hiyo hapa sijui atanielekea wapi huku mimi ni mgeni na nini. Nikamwambia unakaa wapi? Akaniambia kasi moja panaitwa kwa Limaua. So nikamuita nikamwambia subiri nitakuitia bajaji. So niko mbele hivi, naona ile pale inarudi speed ile.
Ala!
Afu jamaa anaita mwizi, mwizi, yule dada naye ananiungia mwizi, afu dada sasa alikuwa kashika kipochi hivi. Sasa unajua kipindi kile na mimi nikachukua kile kipochi bwana cha yule dada. Yaani hiyo siku ndo maana yani tamaa mbaya sana.
Ulichukua kipochi? Ulikichukua?
Na sikuwa na mpango wa kuchukua. Sasa hivyo nitia mwizi si amekaa hivi kwa kipochi, mimi nikachukua nikakimbia bro, sijajua hata watu wametokea wapi ule usiku.
Ha.
Bro, yani niko mbele naona tu mawe yanaruka, yani watu kibao nyuma, mwizi mwizi wananikimbiza. Afu sasa pale sehemu mimi sio mwenyeji, unajua mimi nimetokea Tanga huko. Kwa hawanijui kwamba ninakaa nyumba ya nani wala nani. Afu kipindi hicho nimechoka choka, yani mtoto fulani hivi mtaani. Kwa mwizi mwizi bro, sema bahati mbaya kuna kama kinyumba hivi kina kigeti kidogo. Kwa nikapiga kigeti teke kikafunguka, nikaingia kwenye nyumba sijui ya nani, nikavuka ukuta pili nikaruka, ndio nikaondoka. Sasa kufika mbele nikasema ah, hii pochi kwa nini nilichukua? Kwa sababu wale amenikimbiza, amenitia mwizi kabla sijachukua pochi yani. Kwa hiyo baada ya kuona naitiwa mwizi, mimi ndo nikachukua ile pochi. Bro, nikafungua ile pochi sasa. Nikasema wala hata nimefukuzwa nimekosa kuuliwa, basi niangalie kwenye pochi kuna nini. Kuangalia bro, nimekuta kisimu kibovu, alafu na kama shilingi 4,000 ya Kitanzania, 2,000 ambayo huku ni kama sijui mia ngapi sijui. Alafu na nguo za ndani. Kwa hiyo dada kweli alikuwa ni mtu wa kujiuzauza huko. Kwa hiyo ile katengeneza kesi ili ampe mtu kesi. Kwa hiyo yani bro, moyo niuma, hela sijapata, bado kidogo ningeuliwa, simu kinywaji pale ni kibovu.
Ah!
So mimi baada hapo simeruka ukuta pili kwa nishaka mbele kule.
Sasa ulisema vipi?
Kwa hiyo nikachukua ile 4,000 nikaenda kupanda daladala nikarudi zangu mtaani mimi.
Wa!
Nikaondoka. Kwa hiyo yani da hii najifunza kwamba pia sometimes tamaa sio nzuri ya.
Sawa, sio nzuri.
Alafu kuna vitu sio vya kuingilia ingilia sana.
Kama hakuhusu kaa pembeni.
Kaa pembeni. Yeah, sure.
Wazee ulipitia pain, ngoja tukupatie pain killer.
Asante bro.
Alipitia pain, hebu tumpe pain killer.
Ya Painkiller kwanza nimewashirikisha Amini, nimefanya na Waganda wanaitwa Katalian Kando. Ya, kwa hiyo ni ngoma kali sana, ka producer anaitwa Cookie Daddy ambaye kafanya I Wish pia.
Sikia hii.
Yeah.
Hey.